Mashindano ya kusaka talanta ya wanahabari yaliyoandaliwa na kituo kipendacho cha Radio 47. Allan alipata kandarasi ya kufanya kazi kama mwanahabari katika kaunti ya Nakuru, huku washindani wengine wakiondoka na zawadi kemkem.
Hayawi hayawi huwa baada ya mashindano makali yaliyoandaliwa na redio upendayo ya Radio 47 kubaini nani bora katika talanta ya utangazaji. Allan Waitunga, mwanafunzi wa shule ya kimataifa ya Arizona, ameibuka mshindi.
I am Allan Waitunga. I am the winner of the contest that has been there of searching for the talent of a reporter in Nakuru County.
Allan ambaye alipigwa msasa wakiwa na wengine watatu katika kipindi cha Bahari ya Elimu alipata nafasi ya kuwa ripota wa kituo hiki katika kaunti ya Nakuru, huku akitaja kwamba ushindi huu umetokana na kujituma na kutia bidii.
Those who will participate in the contest in other counties, I want to assure you that anything that you put into that talent will not go in vain.
Akimpongeza mshindi na wengine ambao walioshiriki katika awamu hii, Geoffrey Mung'ou ambaye ni mkuu wa Radio 47 amesema mashindano hayo yataendelea katika kaunti zingine hivi karibuni.
Shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa muda wa kama mwezi moja hivi, imekuwa ni shughuli ya kumteua ripota wa haiba wa kaunti ya Nakuru, na mchakato wenyewe umekamilika, ambapo walikuwa wakishiriki kwa kutuma sauti zao.
Mashindano hayo ni njia mojawapo ya Radio 47 ambayo iko katika safu ya redio bora nchini kuendeleza azma yake ya kukuletea matangazo bora na yanayokuhusu.
We are pleased because of what Radio 47 is doing, specifically kama haya mashindano ambayo yalikuwa ya reporter, na leo tunamshabikia Allan kwa kushinda. I was there, participated, nikaona vile yaliendeshwa. It is very tough. So kwa wale ambao mashindano itakuja kwenu, itakuwa vizuri sana mjitayarishe.
Mshindi alipata kandarasi ya kuanza ajira na Radio 47 huku washindani wengine wakipata zawadi si haba. Jane Maina, Runinga ya TV47, Nairobi.
Naam, heko kwake Allan. Mbali na hayo, mtazamaji.